Okay, Faza Lukali, kuna msanii ana hits naye anaimba mziki wa laza umuhumu, one time anabaruza kwenye bakola pia, anaitwa Manzese Boy au Manjalino. Ukisikia neno Manzese Boy, jina Manzese Boy au Manjalino, unaelewa vipi kwako wewe kiupande wako mzee?
Sahihi. Manjalino ni moja ya wasanii wa muda sana, unajua, lakini kwamba tukisema muda kwamba inawezekana wengine wasiamini kwenye huo muda ni muda wa kiasi gani, lakini sisi tunaamini kwamba Manjalino ni wa muda kwa kiasi kikubwa tu, unajua zile. Isipokuwa huu muziki kuna watu wengine kwamba wanaweza wakaja kuibuka leo akaonekana kama ni wa leo, lakini kwamba ni wa muda na mwenyewe ana aso zake za kimpango wake, unajua. Alafu kwenye ukiongelea kwenye singeli laza, Manjalino ni mbaya sana kutokana na singeli laza, yaani tuseme kama bakola laza, zile ni bakola laza, yaani bakola ambazo zina mchanganyiko wa laza. Manjalino mimi nampa kongole ya ubunifu. Manjalino ni mbunifu sana sana, unajua zile. Na kama Manjalino ni mbunifu, pia yupo katika studio au utawala ambao wa ubabe kishenzi, yani wa Freedom Music. Freedom Music moja ya kituo ambacho kinazalisha ngoma kali chizi, unajua. Leo hii ukiongelea singeli za RIP huwezi ukaacha kuiongelea singeli ya Machozi, unajua zile. Yaani singeli ya RIP huwezi kuiongelea singeli ya Machozi. Na hilo lilithibitishwa na mkongwe mwingine ambaye ni Mudi Msanii. Mudi Msanii naye aliappreciate sana ile ngoma. Kutokana na Mudi Msanii kwenye ngoma za kulia lia hivi machozi, mapenzi nini, ni mkali. Kwa alivyoisikiliza ile, kwa mimi nilivyowaza, niliona kwamba kama alihisi kama kaandika yeye, yani ile ni machozi zaidi ya machozi, unajua. Na machozi ile imebebwa na vitu vingi. Machozi imebebwa na Manjalino mwenyewe namna ubunifu wake, machozi imebebwa na biti. Haikutosha kwenye machozi, alivyokuja kutupa ngoma ya salamu za pole katika janga la Kariakoo, unajua, Play for Kariakoo. Yani Freedom Music kuna vitu wamevitia, sijui ndo ni kisesa, yaani kuna vitu wamevitia kiasi cha kwamba mwenyewe ukisikiliza unasema huu kafanyaje huyu, unajua zile. Yaani kwamba zimekatwa sauti zote zile kwamba za mkuu wa mkoa hatupati hewa, unajua zile. Yaani zote ina maana kwamba ukisikiliza mikwaju ya Manjalino, sijui acha hiyo toka magetoni, unajua zile. Manjalino ni mkali, tena ni mkali sana, unajua. Na hii yani naiona nafasi yake kwenye kukamata kijiji, unajua, kwa sababu unaweza ukawa unaimba mziki lakini changamoto kwenye kupokewa na kijiji. Kwa hiyo naiona nafasi ya Manjalino kwenye kukikamata kijiji, unajua. Na hope siku moja yani Manjalino angesimama na Kaje, basi hilo na mimi nitakupa bonge moja nao la collab, kutokana na Manjalino na sauti ya mziki, na Manjalino anaujua mziki na anaupenda mziki. Afu mtu mmoja ambaye fair kichizi, yani tukiongelea kwenye nidhamu za mziki yule basi yupo kwenye 100% kwenye nidhamu za mziki. Unajua zile, angalie huyu yupo vipi, huyu yupo vipi, huyu yupo vipi, lakini ana support na ana appreciate kwa watu wote. Manjalino ni mkali, unajua. Ukali wake sidhihirishi kwa ajili ya nidhamu yake, ni mkali. Hata wewe usiojua labda nidhamu yake unaweza ukasikiza ngoma zake mbili tu zikakudhihirishia kwamba huyu Manjalino ni mkali. Hata collab yake na nani na Jay ya Bahari ya Mjanja ni bonge moja la idea, unajua, bonge moja la ngoma.
Mido Focus TV, mziki na riziki.